Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku nyingine njema ya kipekee ambayo leo ni siku ya Ijumaa tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2018. Wow, Ijumaa mwisho kabisa ya mwezi, na tunao ujumbe mzuri kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema Kristo Pasaka Wetu. Kristo Pasaka Wetu. Na andiko la ufunguzi kutoka katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7 ambapo inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Tukaanza kusema katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, kutokana na ugumu wa moyo wa Farao, malaika wa mauti au yule malaika mwenye kuharibu akaenda kutembelea nchi ya Misri na kusababisha uharibifu. Wow. Malaika wa mauti akaenda kutembelea Misri. Maana akatembelea kwenye familia, kwenye mji, kwenye taifa. Tena anasema hata hivyo Bwana akaagiza kila nyumba ya wana wa Israeli kuua mwanakondoo na kupaka damu yake katika miimo miwili ya milango na katika kizingiti cha juu cha nyumba zao. Jambo lingine la kujifunza, maelekezo. Walipata maelekezo ya namna ya kujikinga na ule uharibifu uliokuwa unakuja katika mji. Okay, tukaendelea kusema Mungu akawaambia, nitakapoiona damu, mwenye kuharibu hatokuja kuharibu, atawapita. Oh, haleluya. Maana ilikuwa ni wakati wa hukumu katika ule nchi ya Misri, nchi yote. Na Bwana akatoa maelekezo juu ya wanawake waliokuwa wanaishi katika ile nchi, au watu wake waliokuwa wanaishi katika ile nchi, namna ya kujiponya na ile hukumu. Soma katika kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 13. Na mtu anasema huko ndiko neno Pasaka lilikotoka. Okay? Maana neno Pasaka, mwana kondoo yule aliyechinjwa alikuwa ni alama au kiashirio cha Pasaka, kwamba yule, kwa Kiingereza wanasema ni Passover, kwamba yule malaika angepita juu ya ile nyumba kwa sababu ya kuona ile damu yule mwana kondoo. Mtume anasema mwana kondoo yule aliyechinjwa alikuwa ni alama au kiashirio cha Pasaka, aliitwa mwana kondoo wa Pasaka. Sasa tunaposoma katika mstari wetu wa ufunguzi ya kuwa Kristo ni Pasaka wetu, je, inamaanisha nini? Mtume anasema alichinjwa kwa ajili yetu na damu yake ikatumika kama kiashirio kile ambavyo ilitumika katika Agano la Kale. Anasema alihukumiwa mahali petu kama yule mwanakondoo katika Agano la Kale alivyochinjwa kwa ajili ya Wayahudi. So katika Agano la Kale ina maana mwanakondoo yule alichinjwa ili ule uharibifu usiingie katika nyumba za wana wa Israeli. Na leo hii sisi Kristo alikufa pale msalabani. Hiyo inasema ni mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Alichinjwa kwa ajili yetu ili kwamba uharibifu usiingie katika nyumba zetu, katika familia, katika maisha. Oh, haleluya. Anasema alafu katika usiku wa kusalitiwa kwake, maana kwa Bwana Yesu, baada ya kuwa amemega mkate na wanafunzi wake, akachukua kikombe na kusema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Unaweza kuipata hiyo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Haleluya, haleluya. Kwa maana kila tunaponywa kile kikombe tunatangaza mauti ya Bwana mpaka anapokuja. Tunatangaza ule ushindi tuliopata hata mpaka atakapokuja. Anasema wokovu wetu ulitoka katika damu yake. Kwa sababu ni baada ya damu yake kumwagika, ule uharibifu ukaondoka ndani yetu. Ukapita, ukawa sio sehemu yetu tena, tukahamishwa kutoka katika ufalme wa giza tukaingia katika ufalme wa nuru baada ya damu yake kumwagika. Mtume anasema kwa hiyo tumevuka kutoka mauti na kuingia uzimani au katika uzima. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu, hakuna uharibifu kwetu sisi tulio katika Kristo Yesu, kwa sababu Kristo Pasaka wetu ametolewa kwa ajili yetu. Kwa hiyo usiruhusu uharibifu ndani ya maisha yako au ndani ya familia yako au katika kazi, katika biashara, chochote kinachokuhusu usiruhusu, kwa sababu sio sehemu yako tena. Kristo alishapambana na hilo jambo, au alishakabili hiyo hali zaidi ya miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Tunamaliza kusema mwenye kuharibu hatokuja katika nyumba yako, haijalishi ni kwa njia au namna gani atakuja kuharibu. Mtume anasema hapo hana nafasi ya kuingia katika nyumba yako, haijalishi atakuja kwa njia gani.
Sema iwe amekuja au iwe amekuja kwa njia ya umaskini au ugonjwa au maradhi ya namna yoyote, umekingwa kwa sababu u ndani ya Kristo. Oh, haleluya. Haleluya. Maana ukielewa uko ndani ya Kristo, hutaruhusu aina yoyote ya uharibifu. Hutaruhusu maradhi katika maisha yako, katika familia yako au katika wapendwa wako. Hutaruhusu. Biblia inasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Maana Kristo ni zaidi ya nafsi. Kristo ni sehemu. Ukiwa ndani yake kuna ulinzi. Ukiwa ndani yake kuna taratibu mpya, kuna sheria mpya, kuna kanuni mpya, kuna mtazamo mpya. Wow, haleluya. Naomba tufanye sala hii nzuri sawa sawa na neno la leo kwamba Kristo Pasaka wetu. Sema asante Baba mbarikiwa kwa maarifa ya neno lako yenye kupandikiza imani na ujasiri katika roho yangu. Oh, haleluya. Maana ukilisikia neno la Mungu unasikia unapata ujasiri, imani inachochewa ndani yako. Ninaishi katika afya na ustawi, na maisha yangu ni ufunuo na udhihirisho wa utukufu na sifa zako katika jina lake Yesu. Amina. Oh, haleluya, haleluya. Angalia sala ilivyo fupi lakini imejaa maarifa kamilifu ya neno la Mungu. Kwanza unamuomba Baba katika jina lake Yesu. Haleluya. Unaona unasema katika nafasi ya Yesu, na unapoongea na unapoomba ni kama Kristo mwenyewe anaomba. Pili, inazungumza maarifa ya neno lake. Unapoyasikia anapandikiza ujasiri, anapandikiza imani. Biblia inasema imani huja kusikia, kusikia neno la Mungu. Oh, haleluya, haleluya. Basi tunaweza kujifunza zaidi katika somo hili leo kutoka katika waraka kwanza ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 mpaka 28. Na ukiweza kusoma katika tafsiri au toleo la Amplified itakuwa nzuri zaidi, na pia kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 23. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa hakika. Amen.